Langu ni Silverius Cosmas Komba, ni mkurugenzi wa masoko katika kampuni ya Kosira. Kosira ni family name. Ko maana yake Cosmas, C maana yake Silverius, Ra ni Radegunda mke wangu na Ra ni Raymond mtoto wangu. Na bidhaa zetu kwa sasa hivi ni sabuni za miche kama hii unavyoiona na sabuni za kuoshea vyombo hizi. Na bei zake ni kwamba sabuni za miche tunauza baa moja kwa shilingi 2500 na kopo moja la sabuni za kuoshea vyombo tunauza kwa 3000. Kampuni yetu ipo Baruti kuelekea Kimara toka Ubungo njia ya Morogoro, chini kidogo upande wa kushoto kwa Mzee Mtabiri, jirani na Mzee Mtabiri. Na tumefika hapa kwa maonyesho kutokana na kukaribishwa na SIDO walezi wetu pamoja na Baraza la Uwezeshaji la Uchumi, ndio waliotuwezesha kufika hapa. Na hii ni moja kati ya maonyesho mengi ambayo tumeweza kuyashiriki.
Kwa mfano mtu akihitaji bidhaa labda kama hii na yuko mbali na duka lenu lilipo hapo ulipopataja, anapataje?
Tuna namba za simu, tuna email, tuna website, na hivyo vyote vinaweza kutumika kuweza kutupata, na sisi tunaweza kufanya utaratibu wa kumpelekea bidhaa kule aliko. Mara ya mwisho toka Arusha tulipata wateja waliotupata kwa njia ya simu na email na tukawasiliana tukawapelekea bidhaa kule. Kwa upande wa biashara, soko ni kubwa. Soko ni kubwa sana, hasa kwa sabuni za kuoshea vyombo kwa kina mama nyumbani wanazipenda sana matilie. Na hizi za miche pia zinapendwa sana, lakini kwenye supermarket na labda masoko kama ya Maswa, Mbeya, huku Mwanza. Kwa hapa Dar es Salaam ndio tunaanza kujaribu kuzieneza sasa hivi. Kikwazo kikubwa katika biashara yetu ni upatikanaji wa mafuta ya kutengeneza sabuni. Hii ndio ni kikwazo kikubwa. Lakini kwa inputs, vitu vingine ambavyo tunatumia kwa sabuni, hivi inapatikana. Mafuta imekuwa tatizo, napata toka Mbeya, na kipindi hiki bei imepanda sana, na wale wanaozalisha hawazalishi kama kule mwanzo. Hili ndio tatizo letu kubwa, na sisi tumeamua kulitatua hilo kwa kuweza kupanda michikichi, kwa na shamba na kupanda michikichi yetu kwetu, ili pale ambapo kunakuwa na uhaba kama huo tuweze kutumia mafuta ya kwetu wenyewe.
Okay. Kuna wauzaji wengi sana wa biashara kama hizi za sabuni, kama ulivyosema soko ni kubwa sana. Je, nyinyi mna utofauti gani ambao unatofautisha na wafanyabiashara wengine wa sabuni au bidhaa kama hizi ambazo mnazifanyia?
Tofauti ya kwanza, bidhaa zetu zimerasimishwa, kwa maana kwamba zina alama ya TBS, zina alama ya barcode, zina alama za TFDA, na pia tupo karibu sana na TRA kwa upande wa kulipa mapato. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa kujiamini, tunafanya kwa uhuru, na mara nyingi tunahudhuria sana semina za wataalamu kuweza kukuza ubora wa bidhaa, na mara nyingi wanatembea pia kwenye kiwanda na kukagua mara kwa mara na kuchukua samples kuona kama tunajaribu ku maintain ile quality au la. Hiyo inatusaidia kuwa juu kidogo kwa wenzetu ambao wanatengeneza hizi bila kupata nembo hizo. Na sababu ya pili, sabuni hizi zinatengenezwa kwa malengo. Kwa mfano sabuni hii ya mche inalenga sana kuweza kuimarisha ngozi. Yaani vile vitu tunavyotumia katika kutengeneza sabuni vinalenga kuimarisha ngozi, kuifanya ngozi iwe laini, kuifanya ngozi iwe bora zaidi. Na hiki ni kitu ambacho kinawavutia sana wateja. Tunajaribu sana kuto kutumia vitu ambavyo kama chemicals, tunatumia hasa vile vya asilia. Na kwa upande wa hii ya kuoshea vyombo ni kwamba material yake ni kama ya huku, isipokuwa tu katika stage fulani tunatumia kwa ajili ya kuoshea vyombo. Kwa hivyo zinasaidia sana kusafisha vyombo, kuondoa shombo, na zinapofu sana na zinadumu kwa muda mrefu, na kina mama wengi wanazipenda.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nimeona kama kuna utofauti, ni kwamba hii ni ya kuoshea vyombo na hii ni ya kuogea.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akitumia hii kama kuoshea vyombo kuna utofauti wowote labda?
Anaweza akatumia kuoshea vyombo, lakini lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuoshea nguo au kuogea. Zinaweza zikatumika, lakini mara nyingi sana tunawajaribu kuhamasisha wateja wetu, kwa vile tuna sabuni za vyombo hizi, hakuna haja za kutumia sabuni ya miche, bora wanunue hizi ambazo ndio hasa zimetengenezwa kwa ajili ya hiyo. Yeah.
Kuna kipindi NEMC walitoa TBS walitoaga zuio la kutengeneza bidhaa kupitia kuweka humu kwenye vitu vya plastic. Kwa kipindi hicho yenyewe haikuathiri chochote labda, au mlikuwa mmeshazingatia kabla ya TBS kutoa hiyo tamko?
Tuseme mpaka sasa hatujakumbana na tatizo, lakini na hizi plastiki hizi kidogo zipo tofauti na hizi plastiki zingine, na mpaka sasa hatujasikia madhara kusema kweli. Yeah.
Na mnatengeneza bidhaa kama hizi, je, kuna elimu yoyote ambayo huwaga mnatoa, labda kuna siku mnaandaa darasa la watu ambao wanatamani kujifunza kutengeneza bidhaa kama hizi ambazo nyinyi mnatengeneza?
Wale wanaofika kwetu kiwandani huwa tunawafundisha. Yeah. Mpaka sasa tunawafundisha ambao wanatufuata kiwandani, lakini hatujawa na utaratibu wa kuweka darasa kwa ajili ya hiyo, ila kama watu watajitokeza wanahitaji, tutakuwa tayari kuwasaidia.
Basi neno la mwisho kwa watu ambao wanatamani sasa waifikie bidhaa yako, waipate kwa ajili ya matumizi.
Ni kualika wajaribu kutembelea kule kiwandani, kule watapata kwa bei nafuu zaidi na wataweza kujifunza pia namna ya kutengeneza hizi sabuni. Lakini kwa wale ambao wapo mbali, basi wajaribu kutumia hizi tuseme namba za simu na zile namba za barua pepe ambazo tunazo, tuweze kuwasiliana, sisi tuweze kuwafuata kule waliko, na tutakuwa tayari pia hata kuwasiliana na kuwafundisha kule waliko kama mtahitaji.
Hizi bidhaa ni zipo hadi mikoani au ni pale Dar es Salaam tu ambapo umepata jina?
Hizi za miche zipo mpaka mikoani, Mbeya ziko, Maswa zipo, hapo Dar es Salaam zipo pia, lakini hizi za kuoshea vyombo hizi zimeanza karibuni, lakini hizi sasa zipo hapa Dar es Salaam.